Kwa sababu sikiza nikwambie, wezi walishazoea, wamezoea system yao ya nini? Ya wezi. Sasa umekomeshwa wizi, wanataka huyu mtu sasa wamshughulikie, wamnyang'anye wenyekiti ili kwamba waendelee kuiba kama walivyokuwa wamezoea. Unajua wizi unafika wakati unakuwa institution. Yaani wizi unafika wakati unakuwa institutionalized, unakuwa ni institution. Huyu mwizi, huyu mwizi, huyu mwizi, baba mwizi, watoto wezi, shangazi mwizi, mjomba mwizi, babu mwizi, vitukuu vizi, baba wezi wote. Wanapoona mtu ameingia pale wanasema tu atatuharibia. Mlimchagua wenyewe. Rais, mimi nakuombea usilegeze msimamo, wewe kaza kamba kwenye jambo hili. Mimi naitwa Gwajima, wasije akasema sauti ya kuiga, naitwa Gwajima na kusapoti rais, wapigwe. Unashangaa Gwajima akasema hivyo leo, nimeshasema sasa. Na mimi nikisema ni kinywa chenye nguvu, nikisema amesema Mungu, nikiamua ameamua Mungu, nikihukumu amehukumu Mungu, nikitenda ametenda Bwana. Nimeshasema. Ikiondolewa kinga ndio utajua mwendo kasi ni wa nani. Tutajua mwendo kasi ni wa nani. Tutajua UDA alinunua nani. Tutajua NIDA ilikuwa ya nani. Tutajua ile meli iliyokamatwa na pembe za ndovu kule China ilikuwa ya nani. Tutajua madawa ya kulevya huwa ni ya nani. Sikiliza kwa makini sasa. Rais Magufuli kaingia madarakani siku 60 za mwanzoni, akagundua ile flow meter inayoleta mafuta kutoka nje ya nchi. Ile flow meter, zile meli za mafuta zinaletwa, sasa zinapaki pale, ile flow meter ya kuhesabu huyu aliyeleta mafuta ameleta kiasi gani ili achajiwe ushuru kiasi gani, flow meter haifanyi kazi. Ina maana mafuta yote miaka 5 yanaingia nchini, yanaingia bila kulipiwa ushuru kwa miaka 5. Nikasema huyu bwana ameingia, amegundua ndani ya siku 60 amegundua haya. Aliyekuwa kwenye nafasi hiyo ndani ya miaka 10 alikuwa hajaona? Jibu nikasema alikuwa kimya. Nikasema kimya ina tafasiri yake. Tafasiri ya kwanza, I'm comfortable. Tafasiri ya pili, nimekuruhusu. Tafasiri ya tatu, usiguse hapo, ni mali yangu. Unaona? Alafu ndani ya siku hizo hizo akaona makonteina. Makonteina zaidi ya 2000 na ushehe yametoroka bila kulipa ushuru, na makonteina yale yalishaletwa hata kabla yeye hajawa rais. Inawezekanaje makonteina 2000 yalete na yapenye? Usalama wa taifa wapo, polisi wapo na wasijue? Jibu ni kwamba polisi walikuwepo na walikuwa wanajua, usalama wa taifa walikuwepo na walikuwa wanajua, lakini hawawezi wakayakamata kwa sababu ni ya yule mzee. Ni ya yule mzee. Hiyo ndio tafasiri yake. Hebu jiulize, rais amesema amekamata wafanyakazi hewa. Wafanyakazi hewa maelfu. Yule mwingine aliyetoka alikuwa hawaoni. Na kuuliza, alikuwa hawaoni? Alikuwa hawaoni? Unanisikia vizuri? Ushauri wa pili, Mheshimiwa Rais, kama unaona yule mkubwa yule ndiye anayeongoza zoezi la kusema eti wewe usiwe mwenyekiti, wakati yeye alikabidhiwa mwenyekiti bila ya matatizo, lakini yeye ndiye anayeongoza, mwambie jambo la kwanza ambalo nitafanya, kwanza nitawaachia mwenyekiti wenu, nitabaki na rais. Rais ni mkuu wa majeshi, lakini nitaondoa kinga ili rais ashtakiwe kwa makosa aliyoyafanya akiwa rais. Tembo zimo, mafuta yamo, wafanyakazi hao wamo. La pili, nitabadilisha chama, nitahama na urais wangu, nitahamia chama kingine cha siasa na nchi itaendelea. Nilikwambia ukisahau jina langu niite Mr. Tanzania. Wengine ni wahubiri tu, mimi naipenda Tanzania. Tanzania ni nchi njema. Rais ameonyesha nia nzuri, lakini sasa wameamua sasa wale wale tena wale wale sasa tumnyang'anye mwenyekiti tumtupe chini. Rais, wala usiwe na wasiwasi. Na kwenye hilo mimi nitakusupport 100%, yani 100%.
Na majeshi ya ufufuo na uzima watakusapoti 100%. Ndio kwamba eti makonteina haya yalikuwa yanapita kodi mamilioni ya fedha ambazo zinatakiwa zikajenge shule, zikajenge hospitali, zijenge mabarabara, zilikuwa zinaibiwa na yule